Godfrey Tumaini
Mm.
Ndivyo.
William,
Mm.
Aha.
yani anaitwa Godfrey Tumaini William
William.
Okay.
aka Dudu Baya,
Mm.
Mhm.
Ndivyo.
Dudu Zuri,
Mhm.
Ndio.
Baba Wile, Baba Maria, Tentemente, Kuchidachi, Nodafa, Kapafona, Mamba, Oili Chafu.
Aha. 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 Aha.
Hey!
AKA ni kibao.
AKA ni nyingi sana. Sasa bana,
Mm.
Ndivyo.
Dudu Baya nakumbuka enzi bado Belkana zipo, yani Belkana ya moto ile.
Mm.
Mm.
Aha.
Lakini ni mwanzo wa game yetu kiasi kwamba Sogi sina gari,
Mm.
Mm.
Dudu Baya ana gari.
Mm.
Mm.
Alafu wote tunakaa mbali mbali.
Mm.
Mm.
Unajua ile mitikasi ambayo bado hatuna familia, kwamba unaweza ukatoka club na ukaenda ukalala kwa mshikaji wako yoyote
Yeah.
Yote, yes.
Yoyote alafu
aliyoko karibu.
Mm.
fresh.
Alafu fresh.
Mm.
Unaweza ukaona muunganiko wangu mimi Dudu Baya na Luteni Kalama kweli vinaendana.
Mm. Hapana, mbali kwa mbali.
Sasa basi, hiyo siku mimi nilitoka zangu nyumbani, tukakutana, tukakupigia na simu na Dudu Baya, tukakutana Kinondoni.
Eh. Mm.
Dudu Baya alikuwa na mshikaji wake mmoja anaitwa Hamadi.
Mm.
Mm.
Hamadi bonge moja ya mwana mpaka kesho.
Yeah.
So tukakutana na Hamadi na nini, baadaye tukaachana naye, si tukaenda Belkanas.
Mm. Mm.
Dudu anamkwanja, mimi namkwanja.
Eh.
So mimi ilikuwa ni lazima nikae kaunta ya juu na Dudu Baya maskani yake ilikuwa ni kaunta ya chini.
Mm. Eh.
Mimi niko zangu pale juu, kuna binti simtaji jina wewe.
Mm.
Na sijui maskini Mungu.
Bebe hiyo.
Bebe sijui yuko hai, sijui amekufa maskini ya Mungu.
Mhm.
Yule sister du bana akawa anakuja kwangu na nini, namchukulia kinywaji na kunywa na piga busu za hapa na pale.
Eh. Eh.
Nakuja baby, poa poa, mimi naendelea tunawana.
Eh.
Eh.
Anapotea kama nusu saa.
Eh.
Eh.
Anarudi tena kwangu.
Eh.
Mm.
Kumbe bwana wakati akipotea kama nusu saa, kumbe yule bebe bwana pia ni wa Dudu Baya.
Yuko kwa Dudu Baya. Yaani amewapaki hiyo inaitwa.
Eh.
Kwa hiyo mimi hapo sasa, mimi sio mimi wala Dudu Baya ambaye anajua huo mchezo.
Eh.
Muda wa kuondoka mimi na Dudu Baya tulipanga twende tukalale kwa Karama.
Mm.
Mm.
Na Karama tulikuwa tunamudu.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo hata mimi ningerudi na bebe wala Dudu Baya angerudi na bebe kwa Karama, angelipisha ghetto.
Angekupisha geto.
Mm.
So Dudu Baya akatangulia kwenye taksi nje.
Eh.
Eh.
Mimi nimeambia ile bebe bwana tuondoke. Ananiambia poa, tangulia kwenye gari nakuja.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaingia kwenye taksi.
Eh.
Mm.
Sasa yule sister du kaja anaangalia ile taksi ni tinted.
Mm.
Eh.
Dudu Baya kafungua mlango, ingia huko.
Eh.
Ile sister du anaingia ile, ananikuta mimi.
Anakutana na wewe.
Akaona siku ishaharibika.
Leo leo leo.
Yaani nadhani hapo ndo ule usemi wa ajali kazini.
Ehe.
Sasa nini kikatokea?
Eh.
Ehe.
Yule demu, mimi nikawa natabasamu, siongea chochote. Yule demu akaanza kulia. Taksi inaondoka hapo. Dereva taksi kisha ambiwa nyoosha mitaa ya Kijitonyama Mabatini. Ile ile mitaa. Dudu Baya nzizo si kapiga nani, kapiga nani, kwa hiyo watu wanamuogopa.
Eh. Mamo.
Lakini mimi nilikuwa kaka yake, yani mimi na yeye tulikuwa tunaheshimiana sana.
Yeah.
So ile taksi iko njiani.
Mm.
Yule demu anazidi kulia. Dereva taksi kufika Palm Beach akaweka gari pembeni pa.
Eh.
Akasema kaka zangu we, taksi zile pale naombeni mshuke nini?
Eh. Eh. Mkapande.
Mkapande, mimi siwezi nikaenda na mtu ambaye analia muda wote. Dudu Baya akamwangalia akamwambia, wewe suka, nitakupa bumbaki. Basi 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 bro.
Endesha.
Safari ikaendelea.
Eka rais binti kaka tekwa vile.
Sasa kilichoendelea mbele, watu waendelee kutusikiliza hata kesho, hata kesho kutwa nitasimulia.
Eh. Mm.
Yule mtoto bwana,
Eh. Eh.
tukio lilipigwa na Dudu Baya.
Ndio.
Eh.
Mm.
Mimi na Luteni Kalama kuna muda tulikuwa tunanyata. Tunanyata.
Eh. Mnaenda kusikilizia.
Kusikizia wapi?
Kuchungulia.
Chumba cha Luteni Kalama kimetenganishwa na pazia katikati, yani huko sitting room, huko chumba.
Eh. Eh. Uko chumbani.
Bwana nitaelezea vizuri huko kinachoka.